Hii ni Data Sports na mimi naitwa Cisco. Mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, uko njema? Basi karibu nyumbani tuje tuzungumze naye hapa mzee wa friji bovu. Ziko taarifa za kushtua kweli kweli ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna chuma mambo yako fiede fiede. Anaitwa Ekwa Ange, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa sana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa zikufikia ya kwamba wana asilimia zaidi ya 70 klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuinyaka kama sio kuipata saini ya mchezaji huyu Ekwa Ange. Ni mchezaji wa aina gani na kwa nini Simba wanamhitaji? Basi endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yanayopewa nguvu kubwa mno na kampuni bora ya Tannice. Hawa ni mabingwa kuzalisha na kusambaza pool table nzuri bora bomba na za kisasa, zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia bidhaa bora kwa gharama nafuu mno. David Pasco mzee wa Friji Bovu.
Bana, ujambo?
Namshukuru Mungu silalamiki.
Ah, ulalamiki. Mashkulan, marhaba.
Bana, ulienda Misri, sasa nataka kujua kule Misri ulikuwa unatumia lugha gani? Wewe ni ndugu yangu, Kiarabu haujui.
Sijui. Ni kweli.
Misri ulikuwa unatumia lugha gani?
Kiarabu akipandi ni kweli. Mimi pale tu nimefika labda tusalimiane basi.
Ndio. Ulikuwa unatumia lugha gani?
Kaka ni vitendo. Vitendo kwa sababu nikikwambia tu kwa uchache bana, Egypt pale jamaa hawaongei lugha ya Kiingereza.
Okay. Okay.
Hata hii labda tu kwenye mahoteli makubwa ndo kidogo wanaweza wakagusa gusa wakanatanata na biti, lakini sio ile wanaongea Kiingereza very much as possible, yani hawaongei kwa ukubwa huo.
Moja. Okay.
Kwa hiyo sisi walau tunaogusa gusa umombo tumepata pia shida pale Egypt kwa sababu jamaa waongei.
Ndio.
Miongoni mwa changamoto kubwa niliyoipata Egypt ni kwamba kutembea, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kutumia usafiri, kwa sababu Egypt bana bodaboda hakuna.
Yeah. Okay.
Egypt hakuna bodaboda wala hakuna bajaji. Inabidi watu waelewe hilo kwamba Egypt ukienda wewe una pesa, na kule wanatumia inaitwa Egyptian Euro, yani wanatumia pesa kwa inaitwa euro, ni Egypt Euro ambazo ni pesa ndefu, wametuacha mbali kwa upande wa mkwanja.
Yes.
Mkwanja wao ni mkubwa kuliko wa kwetu.
Okay.
Kingine pesa za dola, kule wanatumia zaidi dola. Kwa kutoka one place to another, mfano umetoka ofisini kwenu kuja hapa dola 5, dola 8 hivyo, dola 10 na mambo kama hayo.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo wale jamaa niliingia kwenye taxi yao. Ile taxi ile uki request taxi, mfano mimi nilifikia hoteli moja inaitwa Swiss Teda. Swiss Teda ni hoteli ya nyota 5 pale nchini Misri, ambayo sasa hivi ni nyota 4 ila ina hadhi ya kupandishwa kwenda kuwa nyota 5. Kutoka pale kufika uwanja wa Suez Canal ni kama lisali moja, karibia lisali moja unatakiwa itafute kufika uwanjani. Na kule Misri hakuna foleni, kwa maana hakuna jam, barabara zinatoa ndugu yangu.
Okay.
Yaani barabara tu za kwenda upande mmoja magari yanapita 5 tu. Yanamwagika magari matano vup, kwa maana barabara ziko 5.
Yes.
Upande ule pia 5, upande ule 5. Kwa hiyo magari takriban 15 yanatembea kwa wakati huu.
Moja.
Kwa hakuna kitu inaitwa foleni.
Sawa.
Issue ni moja tu. Lugha inakuwa gongana. Unamwambia mimi naenda sehemu fulani, anakuambia sielewi, sijui unasema nini.
Yeah.
Sehemu ya kwenda labda mita chache tu atakuzungusha kwa sababu hamjuani lugha.
Yeah.
Hela inazidi pale.
Ni kweli.
Hela ikizidi anachukua pesa yako. Kwa hiyo jamaa kule hawaongei kabisa Kiingereza, tukiheshimu sana Kiswahili chetu. Kuna watu wakiona hapa tunaongea Kiswahili hatuongei Kimombo hata kimoja, wanatutukana. Oh, nyewe bwana Kimombo hakuna. Oh, si oh, haizungumzwi. Nenda China hawazungumzi Kimombo. Nenda Japan, nenda kokote, nenda Korea, nenda zako Misri, hawaongei Kimombo. Ni mateso kisema kweli, lakini jamaa wametuacha mbali kwenye masuala ya miundombinu. Wana hoteli, wanajenga kila kukicha brother, kule sio kawaida. Nimefika kwenye bahari ya Shamu, kwenye mapiramid kote kule nimepita, nimeenjoy.
Yes. Bana, sawa, ni mzee wa friji bovu huyo. Tulitaka tupate experience kidogo ya Misri huko ambapo ametoka siku chache tu baada ya kwenda kushuhudia mambo kadha wa kadha, ikiwemo pia kufanya utalii wa nje ya nchi. Mambo yamekuwa hivyo na sisi tumejifunza pia kitu kupitia yeye, lakini taarifa kubwa ni Ekwa Angel ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kana kwamba wamezungumzwa mpaka wamezungumzwa tena. Lakini wewe friji lako bwana linagandisha, sijui ndio aligandishi kwa sasa. Hebu tupe mambo ya huyu mnyama.
Anaitwa Ekwa Ange Celestine. Majina hayo ya kwake. Ni nyota ambaye amezaliwa pale pale Ivory Coast, kwa maana nationality yake ni Ivory Coast.
Sawa.
Huyu ni Playmaker, second striker, kwa maana ni number 10 ambaye pia anacheza kama second striker.
Yes.
Kama pale Yanga, kama ni Dube atacheza, yeye atacheza karibu na Dube, yani watakuwa wako parallel, sio unaelewa?
Okay. Yeah.
Second striker kwa maana mshambuliaji wa pili ambaye kwenye mfumo wa 442 anafiti, 4231 anafiti. Sasa ni mchezaji ambaye ameimbwa sana na nimeona majarida mbalimbali nchini Ivory Coast yanamtangaza, anamgusa kwamba huyu ni nyota ambaye anatakiwa kwenye vilabu vya Tanzania, Yanga na Simba.
Yes.
Na approach ya kwanza ilikuwa ni Simba, wao walimapproach kwamba wanamhitaji, na mimi nilijaribu kufuatilia kwa ukaribu, nikafika mbali sana kwenda kuulizia ni kweli wanamhitaji, kutokana na trend ya aina ya washambuliaji Simba walionao.
Okay. Yes. Yeah.
Wakiangalia sokoni, soko la washambuliaji ni dogo sana. Sasa hivi ukiingia sokoni unapata zaidi ma playmakers.
Very sure.
Tena ma playmakers wenyewe unawapata sio wale wenye namba nzuri sana.
Yes.
Namba wanakuja kuitengeneza kwenye timu yako. Namna ambavyo timu yako inacheza ndivyo ambavyo mchezaji anaweza akatengeneza idadi ya namba, kama ambavyo amefanya Jean Charles Ahoua msimu uliopita assist 12 kwenye ligi yake pale Ivory Coast League 1 akiwa kwenye kikosi cha timu ya Stella Abidjan.
Number. Yes.
Leo hii unavyozungumza mpaka sasa hivi chuma kimesha involves kwenye goli 19, ndio kwanza raundi ya kwanza, bado kuna mechi 7 zimesalia.
Yes.
Kwa hiyo utaona Jean Charles Ahoua amepanda zaidi.
Yeah.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo utaona kitu ambacho nakizungumza hapa, Ange Celestine Ekwa.
Very sure.
Huyu ni mchezaji ambaye alivuma pale ASEC Mimosas, lakini cha kushangaza zaidi ASEC Mimosas wamemtoa kwa mkopo akampeleka Zoman ya pale pale Ivory Coast kwa maana Ligue 1.
Yes.
Na hiyo Zoman ambaye anacheza Ekwa Celestine kwa mkopo kutoka ASEC Mimosas iko nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi kuu na wako na pointi 31.
Ndio. Okay.
Kwa ukiangalia yeye mwenyewe binafsi hajawa na namba bora sana kwa kipindi hiki, lakini kwa sababu tunafahamu African football haina utofauti sana, yeye faida alionayo ya kwanza ni kushoot kwa umbali mrefu na power shoot yake ni kubwa, kwa maana ana uwezo wa kupiga kwa mbali na akafunga, lakini zaidi ana uwezo wa kutumia miguu yote kama ambavyo anafanya Pacome Zouzoua.
Okay.
Lakini kingine ni ball carrier ambaye ana uwezo wa kusafiri kutoka mbali na akasafiri na mabeki na ukawa unapata tabu kuchukua mipira kwenye miguu yake. Sasa huyo ni mtamu kama anaweza akacheza na mastrika ambao ni wako clinical, kwa maana ambao wana uwezo wa kufunga. Mfano pale Simba, ukiniambia Simba kuhusiana na Ekwa Celestine, hata kama sasa hivi hana namba bora sana pale Zoman akitolewa kwa mkopo na ASEC Mimosas, lakini akienda Simba, mimi kama Friji Bovu nakwambia yule chuma anaanza kwenye kikosi cha kwanza.
Yeah. Yeah. Cha Simba.
Yes.
Simba ambayo pia ina Mpanzu.
Nitakwambia ataanza kwa sababu gani?
Yes.
Nitakwambia ataanza kwa sababu ni ana DNA ya kuwa striker, lakini pia na playmaker, kwa maana namba 10, mpishi na mfungaji.
Yeah.
Ana uwezo wa kufunga, anaweza kuchezesha.
Okay.
Sasa kwa nini nasema hivyo? Tumeshuhudia Jean Charles Ahoua ameshafanya makubwa mpaka sasa, lakini Jean Charles Ahoua utamuona kwenye matukio.
Ndio. Ndio. Yes.
Limetokea tukio la foul amepiga, amefunga, tukio la penalti amepiga, hivyo mechi ambayo hujamdhania ndo anakupa. Lakini huyu ni mzuri kwa sababu ni yule striker playmaker ambaye ni second striker ambaye anapenda kugusa na kuachia, kwa maana ana kasi, ana determination, ana uwezo wa kuhakikisha wakati Elie Mpanzu kule anapeperuka namna hii, ana accelerate kule Kibwa anamwagika, wa Simba anahitaji kumpata striker ambaye kama yule yule Ateba ambaye ana uwezo wa kuhold mabeki wawili, lakini nani ambaye yuko very quick kupokea mipira mara baada ya Ateba kuweza kuhold mpira na kureceive.
Yeah. Yes.
Ateba mara nyingi anahitaji usaidizi. Shida Simba, I don't know, kocha Fadlu Davids hiyo kitu haioni kwa sababu bado Ateba hapataki usaidizi, ndio maana mipira mingi inapotea. Tutamlaumu Ateba, hata mimi nitamlaumu Ateba, lakini anakuwa na mabeki hawa zaidi ya mabeki watatu, wote wanamuinda yeye.
Watatu. Yes.
Hata juzi kwenye ile mechi ya Al Masry uliona Ateba anawekewa mali kwenye mguu, anataka kutana, watu wanapokonya mpira kwa chini kwa sababu wako zaidi ya watu watatu. Sasa utofauti ni hivi, Ekwa Ange Celestine ni kama Rally Bwalya.
Okay.
Rally Bwalya unamkumbuka?
Yes.
Unamkumbuka Luis Jose Miquissone?
Namkumbuka vizuri sana.
Rally Bwalya ni playmaker ambaye alikuwa anaweza kucheza pembeni, anatumia sana left, ndio maana alikuwa anaitwa magician left footer. Sasa wewe ona namna ambavyo alikuwa anatembea very parallel, yeye akiwa Chama pale, labda Miquissone pale, alafu Rally pale au Kagere. Kagere akiwa anaenda ku strike, Rally amepanda juu, kwa maana mpira ukipotea anafika, anakuwahi, sio? Sasa Simba anahitaji mtu kama huyo ambaye yuko very quick. Mfano mtu kama Ateba amepigiwa mpira, sasa ame receive, inabidi arudishe mpira alafu ageuke atan afunge.
Yes.
Sasa ili kufungua chumba lazima upate Playmaker ambaye yuko very quick, kwa maana ubongo wake una calculate haraka zaidi matukio.
Okay.
Sasa Ahoua hiyo kitu hana.
Yes.
Tuseme tu ukweli ule wa Mungu. Jamani, hata kama mnaipenda Simba yenu, kuna wakati kubalini tu ukweli. Ahoua ni namba nzuri tu zinambeba. Lakini mimi ni playmaker mzuri, lakini anapenda kukokota mipira muda ambao sio sahihi.
Okay.
Hawezi kucalculate kwa maana striker anavyokuwa ame hold mpira, anahitaji kurudisha pasi apate usaidizi ili afungue. Akifungua anawekewa tena anafunga. Sasa utaona Ateba akiwekewa mali hakuna mtu akuja kumsupport. Sasa huyu Ekwa Ange Celestine ana fit kwa sababu ni second striker, ni playmaker alafu second striker ambaye ana uwezo wa kupiga pasi alafu akasogea akawa zero distance kabisa.
Yes. Yes. Ndio.
Ukiwin ule mpira uko na mabeki wako wawili hadi watatu waliokuzonga, yeye yuko tayari kufika pale kurudishiwa pasi, anafungua Ateba anamwekea.
Ndio.
Utaona magoli yatakavyokuwa mengi. Kwa hiyo kwa Simba nafikiri anaweza akafiti zaidi kwa namna ambavyo nimeelezea scenarios ya ma playmaker waliopo pale Simba. Tumeona mateso ambayo anayapata Elie Mpanzu, anaondoka na kijiji chake, lakini cha kushangaza akifika mwisho kwenye kufinalize amewaacha mbali kweli kweli wachezaji wengine wa Simba, kwa maana ana kasi sana, lakini katika eneo la pili pale nani atampa pasi kwa ajili ya kwenda kuunganisha? Akipiga V na mkuta Ateba. Ateba mabeki hadi watatu wameshamzoea, wanamfahamu namna ya kummaki.
Yes.
Nani anafika pale haraka kwenda kuhakikisha Ateba akichukua mali amrudishie, afungue, afunge. Kwa hiyo utaona hiyo shida bado iko kwa Simba. Kwa hiyo hawana mtu wa type ya Ekwa Ange Celestine. So kwa ubora wake huo nafikiri ana fiti zaidi kwenye mfumo wa Fadlu Davids na anaweza akawasaidia, ingawa Simba kwa sasa wanahitaji zaidi striker ambaye ni clinical finisher, lakini wakijaribu kuchekecha kwenda sokoni ni ngumu sana kumpata clinical.
Yeah.
Ndio maana Simba na Yanga leo wanapigana kwa Ekwa, lakini pia unaona wanapigana kwa Jonathan Sowah. Kwa nini wanaangalia na Sowah?
Yes.
Kwa sababu ni clinical finisher. Wanaangalia type ya kina Meddie Kagere. Kagere alikuwa akipiga goalkeeper akitema, yeye mwenyewe anafuatilia hadi mwisho.
Anafuata. Yes.
Yaani anahakikisha kwamba itatemwa. Ikitemwa niyo katika eneo la mwisho. Simba hiyo kitu hawana. Kwa hiyo Ekwa I think ni mchezaji ambaye kama Simba watampata, sababu nimesikia Yanga na Simba wanapigana vikumbo, lakini mwenye nafasi kubwa sana mpaka sasa nimeambiwa ni Simba ambaye ana nafasi kubwa kuweza kumpata Ekwa Ange Celestine.
Ndio.
Ni mchezaji mzuri kusema kweli, age yake ni ndogo, ana umri wa miaka 23. Kwa hiyo Simba anahitaji zaidi vijana, na mpaka sasa ukiangalia wachezaji wote hamna aliyofikisha 30 kwa upande wa dirisha kubwa na dirisha dogo.
Yeah.
Kwa hiyo akimpata Ekwa anaenda kuongeza kitu, kwa maana atawasaidia.
Yes.
Amechoka Kibu, amechoka Mpanzu. Wanasema big clubs always own big players. Yani lazima umiliki wachezaji wakubwa.
Wachezaji wakubwa, very sure.
Sio kwamba eti kwa sababu labda hata Ekwa akienda Simba atakaa benchi ndio mchezaji mbaya, lakini lazima uwe na silaha. Mfano wale Al Masry juzi uliona vile vyuma viwili vilivyoingia, wewe uliona walivyobadilisha muda wote.
Vilivyoingia bwana.
Al Masry walikuwa wanajidondosha huko nyuma, wameweka low block, lakini walivyoingia wale wauni wawili, ule Mnigeria uliona balaa lake, sijui unanielewa vizuri.
Very sure.
Kwa hiyo lazima upate hesabu ya maana kweli kweli, kwa maana positive sub ukifanya inaleta changes.
Yes.
Sasa eti nje una Debora, okay, wewe Debora yenyewe umpangi, umpi nafasi. Nje una Awesu, wewe Awesu acheze. Kwa hiyo lazima upate watu ambaye lazima dakika 45 ya kwanza nitampa tu fulani atacheza.
Acheze.
45 zingine ameflop yule na tia mtu mapema. Timu inaenda hadi finali hii.
Okay.
Inafika hadi finali. Kwa hiyo lazima wapate wachezaji wakubwa. Nimesikia wanahangaika na Ange, Ekwa, Celestine.
Ndio.
Wakikamilisha itakuwa ni usajili mzuri, kwa sababu hata huyo Ateba akifeli, lile ya Ange ni mtu lile jitu. Wewe umeangalia height yake futi karibia 6 zile.
Yeah, jitu mlaba kweli kweli.
Akisimama pale anaweza kafunga.
Very sure.
So na ligi ya Ivory Coast ni nzuri, lakini inategemea unacheza na nani. ASEC Mimosas ni timu inayozalisha sana vipaji. Kila mwaka wanauza sana wachezaji.
Kweli.
Na ndio maana ile timu yao kila mwaka inajengwa. Unajua sasa hivi wako nafasi ya 3. Mambo yamekuwa magumu kule.
Ndio.
Wasipokaza wanaenda shirikisho. Yaani kwa maana kwamba nafasi ya pili watu kina Stella vijana wameshakoma nayo. Sasa wewe angalia ASEC Mimosas kwa sababu gani? Wameuza. Kila msimu wanauza zaidi ya wachezaji 6 7. Kina Mohamed Zograna ndio kipindi kile anatoka, kina Aziz Ki, kina Zograna hao.
Yeah, kina Pacome.
Pacome baadaye anakuja anaondoka, Yao Kouassi Attohoula. Unanielewa vizuri?
Yes.
Vyuma vinatokaga tu pale vinaondoka. Sasa mwisho wa siku wanaleta vipaji vingine. Sasa unapoleta vipaji vingine hadi kuja kuadopt inachukua time. Ndio maana unaona Aqua Celestine pia ameshindwa kuonyesha zaidi akiwa pale kikosi cha timu ya ASEC Mimosas, lakini to me ni one of the best. Kama Simba watampata ataenda kuongezea kitu kwa ajili ya msimu ujao.
Yeah. Mimi nikushukuru sana.
Bana, tuko pamoja, bado nanukia nukia ndege kaka.
Bado na marashi yale ya Misri nayasikia vizuri.
Unasikia vizuri, unanukia nukia, tembea na mimi unukie.
Nayapata.
Lakini kingine baba, ndege wewe upanda masafa marefu utatapika wewe.
Hongera bwana.
Utarudisha change.
Hapana, hapana.
Masaa 4 hadi 5.
Ndugu yangu mmoja alituwakilisha vibaya kutokea Morogoro. Kwa mara ya kwanza alipanda ndege.
Mluguru mwenzio kibwana.
Unatoa kodi sasa.
Mimi friji langu bovu kibwana.
Unatoa kodi sasa.
Alikuwa anachungulia nini dirishani?
Yule alituwakilisha ovyo. Lakini sisi tuko vizuri.
Mimi nawaambia Simba washinde ili nirudi tena Misri.
Ala.
Sababu wanaweza wakacheza na Zamalek.
Mwezi unaofuata tutawatoa kweli Zamalek?
Yeah. Sababu visa yangu mimi inaniruhusu kutembea hadi mwezi wa 9 kwenda Misri.
Zamalek Simba watawaweza lakini
I don't care. Yaani cha msingi tu Simba atinge nusu finali ili mimi niende. Sababu huo ndio mpango wangu.
sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Tuko pamoja sana.
Asante sana. Bwana ni Friji Bovu huyo mzee wa Ulumbi, umepata kumsikia mengi na mazuri ambayo ameyazungumza hususan kwenye huo usajili na wekundu wa Msimbazi Simba ni kana kwamba wametia dosari kwa sababu Young Africans na wao wanaripotiwa kumhitaji mchezaji huyo kwa gharama zozote zile, lakini shughuli ni nzito kweli kweli. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiamua lao, nani wa kuwazuia? Tusubiri kuona. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Mwamba Florence Lenatus. Kwa heri.